Religion is not a bad thing, but how it was used to fight the standing ideas zenye zilikuwa previously ndo inafanya inakuwa na so much questions.
Mm.
And then ukipata vile story ya religion ilikuwa inakuja is a game of greed, power and control.
Control, yeah.
Unacheki?
Mm.
Na hivyo ndo vile ilikuja hadi ikakuja up to Africa. Unaona?
Mm.
So unapata it's more of how many people are we controlling, how many do we have, how many are giving us this and that.
And how do we control them?
Yeah. Alafu sasa utapata vile hizo religion sasa, vile the religion when it even came to Africa,
Mm.
greed bado katikati ya watu walileta hiyo religion ika come up.
Mm.
And now unapata kila msee sasa akakuja na doctrine yake. Kuna wenye wanataka wanajiita hivi, sijui hawa sasa ni Pentecostals, hawa sijui ni nini, hawa sijui ni nini.
Mm.
Juu kila mtu anataka tu I feel some form of control over a certain group of people.
Mm.
Unacheki?
Mm.
Yeah, because why should we have so much? Why should we speak?
When it's basically the same idea.
Why should we speak so many different languages when the language is just, we are speaking to the same person?
Mm.
Why should we speak so many different languages? Unaona?
Mm. Noma sana.
Sasa unapata hiyo kitu imekuwa so much into the genes na DNA ya watu.
Mm.
Yeah, inatumika sasa. Unapata even kwa hizo doctrines zilikuja sasa, kuna Pentecostal churches but different Pentecostal churches. Kuna, si ndio?
Eh?
Ziko hadi sasa kuna sisi ni wa Pentecostal, una?
Kuna pefa God, pefa inakuwaga Pentecostal.
Lakini sisi ni wa different. I don't know. Sisi ni wa wanasemanga aje, ni wa nini? Kuna hii ingine inaitwangaje? Ni full gospel ama ni nini?
Eh.
But
Mm.
sisi pia tuko tu, but sasa yetu sasa ni different.
Yeah, ni full gospel but ni different.
Ni different, si kama vile wale wasa wanafanyanga vitu zao, sisi tunafanyanga na his style.
Yeah.